Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Leticia Benedict Mtweve, pia ni kaimu dawati mkoa wa Songwe. Asante. Dawati la jinsia na watoto mkoa wa Songwe ni kitengo ambacho kiko ndani ya jeshi la polisi kinachoshughulikia kesi zote za kuhusu ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Katika siku 16 za kupinga ukatili, dawati la jinsia na watoto tumeweza kufanya mambo mbalimbali ikiwa pamoja na kutoa elimu maeneo mbalimbali. Pia tumepokea wahanga ambao wanaohusu ukatili wa kijinsia. Tumetoa elimu maeneo mbalimbali kama Ileje FM, tumetoa elimu shule za sekondari ambazo ni Ndugu Sekondari iko Vwawa, shule ya sekondari Sumanga iko Tunduma, zahanati ya Mlowo Vwawa, soko la bidhaa ambayo Ichenjeza, shule ya sekondari Maweni kwa Juni, shule ya msingi Sangu iko Vwawa na Maporomoko Baa ambayo iko Tunduma. Pia tumeweza kupokea wahanga wa ukatili wa kijinsia wa kike 36 na wa kiume 5. Wote walikuwa wana kesi zinazohusu ukatili wa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ambazo zilikuwa ni migogoro katika ndoa, pia utelekezaji wa familia na matunzo. Pia dawati la jinsia na watoto tunaendelea kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kama tunavyoendelea na kampeni yetu. Pia iko ya kampeni ya tuambie kabla hawajaharibiwa ambayo inaendelea. Pia matarajio yetu ni kuendelea kutoa elimu za ukatili wa kijinsia maeneo mbalimbali ili kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama, inaweza kutokomeza kabisa swala zima la ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Songwe. Pia dawati ya jinsia tunapitia changamoto kadhaa ambazo zinakuwa zinatokea katika utendaji kazi. Changamoto hizo ni kama uhaba wa utendea kazi. Kuna baadhi ya sehemu kama wilaya unakuta maeneo yake yako mbalimbali, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa dawati la jinsia kwa sababu hatuna usafiri kama gari ambalo lipo kwa ajili ya dawati la jinsia pekee, linaweza kupeleka watendaji wa dawati la jinsia kwenda kutoa elimu sehemu moja hadi nyingine. Pia kukosa ushirikiano kwa jamii kuhusu kesi zote za ukatili wa kijinsia. Hii imekuwa changamoto kubwa jamii nzima, yani jamii kwa ujumla inapenda kukingia kifua wahanga wa ukatili wa kijinsia. Kama tunavyojua kwa siku za sasa ukatili wa kijinsia unafanywa na watu wa karibu, yaani familia ndio inaofanya ukatili. Kwa hiyo watu hawa inakuwa vigumu wao kuja na kutoa ushirikiano pale tunapohitaji ushirikiano katika kesi za dawati ya jinsia na watoto. Pia familia za wahanga na watuhumiwa wanakuwa na changamoto ya kukubaliana nyumbani. Yaani wanakubaliana kesi ikitokea ukatili wa kijinsia wanaanza kukubaliana kwanza nyumbani. Unakuta inaishia huko nyumbani, lakini kituo cha polisi haifiki. Kwa hiyo wanatanguliza sana ile makubaliano wao kwa wao, alafu kesi hii inaishia. Kwa hiyo changamoto ambayo inapelekea matukio ya ukatili wa kijinsia yaendelee kuendelea na kushindwa kupungua. Asante kwa dawati la jinsia, nimeishia hapo.